Mtoto kunyonya maziwa ya mama peke yake kwa miezi 6. Ikiwa tofauti inatokea nini?
Asante. Kwanza kuna mazingira ambayo baadhi ya watoto anaweza kashindwa kunyonya maziwa ya mama peke yake. Mfano, mtoto aliyefiwa na mama yake. Lakini kwa wale ambao wazazi wapo alafu hamnyonyeshi, kwanza mtoto si anamuona yule mama. Kwa hiyo kuna namna ambapo anaona huyu mama hanitendei haki. Lakini kiafya ni rahisi mtoto kupata tatizo la utapiamlo ama udumavu, kwa sababu hapati vile virutubishi vyote ambavyo vinatakiwa. Kwa hiyo unaweza ukapata mtoto lakini labda akawa uzito wake kila siku unaenda kwa kupungua. Wote tunafahamu kwamba mtoto anapozaliwa tunakuwa tunafanya tathmini ya hali yake ya lishe, tunaangalia uzito wake, tunaangalia urefu wake. Kwa hiyo kwa mtoto ambaye hapati maziwa ya mama endelevu au anaanzishiwa chakula mapema, ni rahisi kupata changamoto ya udumavu, ya utapiamlo na madhara mengineyo. Lakini hata ukuaji wa mtoto unaweza ukachelewa, ukuaji wa ubongo, lakini hata ukuaji wa namna tu mtoto anavyofanya vitu, anaweza akawa amechelewa kwa sababu ya kukosa kunyonyeshwa.
Kuongezea hapa ndugu mtangazaji, kama mwanzo mwenzangu alivyosema, amesema umuhimu wa maziwa ya mama kwa mtoto inasaidia kwenye kinga mwili. Kwa kama mtoto hataweza kunyonyeshwa maziwa ya mama, ina maana hata kinga yake itakuwa iko dhaifu, itakuwa ni rahisi kupata magonjwa. Na akianzishiwa vyakula vingine, utakuta watoto wengine ambao wanapewa mfano kama maziwa ya ng'ombe kabla hajafikisha umri wa miezi 6, wanakutana na tatizo la allergy, Uzio.
Mzio.
Utakuta mtoto anatoka na vipele vipele vingi, au wengine wanakuta watoto wanakuwa wanaharisha. Pale anapoharisha ndipo anapopoteza pia na virutubisho, ndo mwisho wa siku itapelekea tatizo la utapiamlo.